Na viongozi wa Wajir wameelezea baadhi ya matarajio yao kutoka kwa Rais William Ruto atakapozuru eneo hilo hapo kesho. Akihutubia wanahabari, gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi amesema wana imani kuwa rais atapata suluhu kwa changamoto za kihistoria zinazokabili eneo hilo.
To inform our people, our public, to be orderly, to take this opportunity to welcome His Excellency the President, to hear what programs he has for us, to hear the elected leaders and their requests, and also the programs that they have been running in their various constituencies and in the county as a leader.
Kesho tunatarajia Mheshimiwa Rais William Ruto anafanya kazi yake kama rais wa nchi. Sisi tukiwa viongozi hapa tumejadiliana, tumeangalia kila kitu na tumesema kwa kauli moja tukaribishe rais, na pia tueleze nyinyi tukiwa zote wakaji ya Wajir tumkaribishe Mheshimiwa Rais ili sisi tukiwa wakaji pia tufaidike.
We have the issue of power shortages, which has been a thorn in the flesh for so long. Rest assured that the president will be duly informed and a follow-up done on past promises and vows. We also hope to see issues with the road linking Isiolo to Mandera will be on the subject.
Aliyekuwa